Nkinda.
Mashara.
Mashara Recess.
Ndiyo. Mimi na swali la kuuliza moja tu. Upande wa maji, maana sijui bei ya maji halali ni ipi kwa mita. Tuna bei halali ya maji kwa unit moja ni shilingi ngapi?
Sasa ile bodi ya maji.
Nipo hapa nani mheshimiwa.
Ndio wewe. Sasa hili ndio tujibie sasa wewe. Si ndio jamani? Nataka kujua bei ya unit moja ni shilingi ngapi, si ndio?
Labda ameuliza hivi.
Ndio ameuliza hiyo. Na niseme tu kwamba swala zima la mradi wa maji, si ndio? Tukishapambana kule tukaleta fedha, tukajenga miradi ya maji, miradi hii tunaikabidhi kwenu. Ikiangaliwa na mwenyekiti wa kijiji, si ndio mwenyekiti? Nafikiri na mheshimiwa diwani ndio mjumbe kwenye Sibionso hiyo, si ndio? Sasa maji kwa nini bei yake haijulikani? Mzee, karibu tujibie hiyo.
Ni kwamba mheshimiwa, juu ya nani ya masuala ya maji. Juu ya masuala ya maji huwa tunaletewa kwa nani manager kutoka RUWASA kwamba nani wananchi watakunywa maji kwa bei hii kila ndoo.
Kwa maana ya ndoo wale waliovuta kwenye majumba
Wale waliovuta kwenye majumba wao nani wanauza nani ndo nani uniti moja shilingi 2000.
unit moja 2000.
Ndio. Uniti moja shilingi 2000, lakini nani kwenye magati yetu ya kawaida ambayo yako nje na familia ndo tatu shilingi 100. Sawa sana shilingi 1000 mia ngapi? 500 kwa uniti moja.
Kwa nini sasa, kwa nini anaivuta nyumbani ndio 2000 na anaipata kwenye magati?
Sasa yani ni maelewano yeye na mteja wake. Naona yeye ni maelewano yeye na nani na mteja wake, lakini kwenye maeneo yetu mengine haya ambayo nani kuna magati haya ya wananchi ya jamii, uniti moja ni shilingi 1000 mia ngapi? 500, ambayo nani shilingi 100 sawa sana ndoo ngapi? Tatu.
Salama tu.
Niko Chela.
Sawa.
Na changamoto kama mbili. Moja, bei ya maji ya unit moja ni shilingi ngapi?
Tunauza kwa shilingi 2000.
Kwa nini? Mbona juu sana?
Kwa sababu ya nani zile gharama za uendeshaji.
Mtu akifuata mtu kwenye nani anauza shilingi ngapi umesema?
Kifuata kwenye nani kwenye salama tu.
Niko Chela.
Sawa.
Na changamoto kama mbili. Moja, bei ya maji ya unit moja ni shilingi ngapi?
Tunauza kwa shilingi 2000.
Kwa nini? Mbona juu sana?
Kwa sababu ya nani zile gharama za uendeshaji.
Mtu akifuata mtu kwenye nani anauza shilingi ngapi umesema?
Kifuata kwenye nani kwenye ndoo tunauza shilingi 50.
Sasa huko kwa nini mnauza kwa 2000?
Kwa mfano yani kwa unit shilingi 2000, ila kwa ndoo 50, ndoo moja 50.
Kwani unit moja ni ndoo ngapi?
Ndoo 50.
Ndoo zinakuwa 50.
Kwa unit moja.
Hapo sawa sasa. Nataka brother, umeelewa hapo? Kumbe ndoo 50. Ndoo 50 ni shilingi 2000, si ndio? Ambao kigawa inakuja kwa ndoo shilingi ngapi? Watu waone kwanza. Na sio kwamba mnatupiga nyinyi.
2500 ile nani sasa. Maana yake kama ni unit ukienda kwa 50 50 inakuwa 2500.
No. Umesema ndoo 50, si ndio? No, 2000 nagawa kwa 50. Si ndio? Kwa hiyo kila ndoo shilingi 4.
Shilingi 4, yani maana yake 40 sasa. Ukienda kwa unit maana yake 40 kwa ndoo moja kwa unit.
40.
Kwa yule mtu ambaye amevuta maji nyumbani kwake, kwa hiyo kwa unit moja shilingi 2000.
Ambayo unit moja si ina nani elfu ngapi?
Ina unit ina ndoo 50.
Ndoo 50. Okay. Sawa. Kwa Tunagawa sasa, sisi tunataka tupate kwa ndoo moja, kwa hiyo 2000 kwa ndoo 50 sawa sawa na ndoo moja inasimamia shilingi ngapi? Kwa hiyo tunagawa 2000 kwa ngapi?
Shilingi 40.
Inakuwa ngapi?
2000 kwa inakuwa sasa 2000 gawanya kwa 50
Sawa, si ndio inakuja 4.
inakuja nne ambayo ni shilingi 40.
40 kwa nini? Kwa ndoo.
40 kwa ndoo. Sasa yule mtu ambaye amevuta maji nyumbani kwake, kwa maana yake wastani ni shilingi 40 kwa ndoo ambaye amevuta nyumbani kwake.
Okay.
Kwa sababu kule kwenye nani, kwenye magati kule kuna changamoto kule. Kuna mtu anakuja kusuuza ndoo anamwaga maji au anajaza maji mpaka mwisho furu kabisa, lakini ile ndoo lita 20 haifiki kwenye mkanda, hiyo inaishia tu kwenye mkanda, lakini mara nyingi wateja hawakubali.
Wewe hii hesabu mbona sielewa mimi mzee? Yaani haiji kabisa akilini. So umesema 2000 kwa unit.
Kwamba
Sawa. Tunagawa, sawa. Kwa ndoo 50, sawa. Ukigawa kwa 50 inakuja ni 4. Si ndio?
2000, yani maana yake si 2000, 2000 ukigawanya kwa 50
Yaani kwenye 2000 unampa ndoo 50, si ndio?
kwenye 2000
Kunakuwa na ndoo 50.
yani kwenye tumesema kwamba ndoo moja tunauza shilingi 50 kwenye magati kule.
Ah, sawa.
Shilingi kwenye magati kule.
Nimekuelewa, nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa. Sawa, sawa, nimekuelewa. Ah, kwa hiyo inakuja shilingi 40.
40 kwa mtu ambaye amevuta nyumbani kwake.
Kwa nini msishushe zaidi kwa mtu ambaye anayeshusha? Kwa sababu unajua unapoweka hela kubwa, sawa? Uvutii wateja kuvuta maji, lakini unapoweka hela ndogo unavutia watu wavute maji. Kwa nini msifanye hata ni shilingi 30 kwa unit? Yaani kwa maana ya ndoo kwa mtu anayevuta nyumbani.
Kwa mtu anayevuta nyumbani.
Ili watu wavutiwe na huduma hiyo, wavute maji kwa wingi. Maana tunapovuta maji kwa wingi maana ndio tunakusanya mapato, si ndio?
Unachosema mkuu, hizi sasa hivi hizi bei hatuziamui tu, yani tunazifanyia mchakato kabisa, watu wanatoa maoni. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mpango mchakato wa kupata bei mpya za maji. Kwa hiyo tunafanya mikutano, wanatoa maoni, tunawapa zile gharama za uendeshaji, lakini mwisho wa siku sisi haya maoni yote tunayabeba tunapeleka nani RUWASA HQ ambako kule bodi ya kule sasa.
Sasa
Kwa hiyo sasa ndo watapitisha, lakini kwa kuzingatia zile gharama za uendeshaji, lakini pia na labda kama ni pampini kwa maana ya pampu au mafuta au umeme au kama ni sola, kwa kuzingatia hayo yote.
Sasa mmesha Aya, sasa mmefanya kikao kupata maoni ya wanachela,
Sasa hivi ndo tumeanza sasa hiyo michakato hiyo ndo tumeanza, tumeshaanza.
ndio mmeanza. Kwa hiyo wao wanakuja hapa Chela, si ndio?
Inaendelea. Sasa hivi
Aya, kwa nini sasa mmewajumuisha hao watu mapato ya Chela yaenda Segese wakati na wao walipaswa kuwa na sibionso yao,
inaendelea. Mkuu, hiyo kwa Chela kwa kweli ndio iko kwenye mpango mwaka huu, kwa sababu na sisi tuwasaidie pia kwa pamoja na kuboresha ile sosi. Ile sosi imekuwa na uchakavu kidogo. Kwa hiyo na sisi tutawasaidia wao wenyewe balance yao watakao kuwa nayo, lakini pia na sisi tutawasaidia.
si ndio bwana? Haya, sasa mimi niseme tu hivi, sawa? Moja, tukae haraka iwezekanavyo tupunguze bei ya maji ili wananchi tuwavutie kuvuta maji, si ndio? Lakini la pili, tuangalie tu namna ya sisi kuanzisha CBOS yetu, si ndio mheshimiwa? Hapa walau hata kama inabaki kidogo, sawa, wafanye kazi kwenda. Kwa sababu gani? Hii itakuwa itakuwa haitendi haki kwenye kufanya extension kwenye vitongoji. Yaani mapato ambao wananchela wanatumia tunaenda kuyapeleka Segese kule mbali. Japo na wanasegese na yenyewe inawezekana baadaye ikafanyika hivyo, lakini nyinyi mtaangalia kwenye extension ambayo ya biashara zaidi. Mnaweza mkalalia sehemu moja mkaja sehemu nyingine. Sasa ili na wao wapate, lazima tuweke usawa. Tunawekaje usawa? Labda mngekuwa kule mnatenga asilimia kwamba kwenye kila labda tumekusanya imebaki milioni 10, si ndio? Nasema Chela iende 30, asilimia 30, huko Mege iende asilimia 30, na Segese wabaki labda asilimia 35 au 40. Labda mngeenda kwa mgawanyiko huo tungesema sawa kwamba walau kila inapofanyika extension na kila sehemu wanufaike.
Kila nani waweze kunufaika. Ni kweli ukiangalia kwenye muundo wetu wa CBOSO tunawashirikisha Chela kule kuna wawakilishi. Yaani wanapokaa vikao basi na yeye aweze kuzungumza kule.
Wakati mwingine sisi tunakuwa hatuingii.
Mwenyekiti
Yule mwakilishi wa kule Chela ni sehemu ya Sibioso, mtendaji wa kata ni sehemu ya Sibioso, mtendaji wa kata ya Chela ni sehemu ya ile Sibioso.
Mwenyekiti kumbe useme.
Kwa hiyo ana nafasi kabisa ya kusema kwamba huku yani kulingana na mapato ambayo yako kule kwenye Sibioso. Wakati mwingine sisi tunakuwa labda hatujahudhuria kikao, lakini kwa sababu kule kila sehemu ina uwakilishi, ana nafasi ya kusema tu vizuri.
Eti wewe mwenyekiti labda anakusikia mwenyekiti, eti umemsikia?
Sasa msikia?
Huyo usemi kumbe.
Hili lipo kila leo. Hebu uliza masuala ya nani ya sosi pale. Sasa mzungumzia hapa kwamba kuna sosi imeharibika.
Haya, anasema yeye kwamba nyinyi ni wajumbe kwenye eneo lile.
Yote ni mawakilishi yako yote yako kule. Lakini kitendo ndio shida.
Wanasema wanawakilisha kitendo, shida. Kitendo. Sawa. Anyway lichukuliwe hilo, sawa? Kama wewe liingilie kwa sababu wewe ndio in charge.
Sawa.
Fuatilia, jua namna mgawanyo unavyokwenda, sawa? Wasaidie kwamba kupeleka hilo wazo walau tu tunagawana asilimia. Kwa sababu kule mjini wanatumia wengi, sisi tuchukue 30 Chela, Mega wachukue 30 na wao bakie na 40 ili na sisi tufanye miradi ya maendeleo. Wakati huo na sisi tukapambana, tutakuwa na nguvu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunasukuma mradi wa maji kwenye maeneo haya, si ndio? Lakini kabla haijafanyika hilo turekebishe mfumo wa maji hapa kwenye nani hapa chanzo.
Sahihi. Sasa zile bei tutajitahidi tu kuzingatia ile miongozo ambayo tunayo. Tutajitahidi kuwashirikisha kuweka vizuri.
Haya, kwenye maji tuhame.